Yetu mzima wa afya na unaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya mara kwa mara vya Safiri Salama na Merikebu. Leo hii ndugu mtazamaji, nakuletea mwendelezo wa somo la dry docking. Karibu uangalie kipindi chetu mwanzo hadi mwisho.
Jina langu Chief Engineer Maalim Sobo. Leo tutaendelea na somo letu la dry docking. Mara ya mwisho tumeacha meli imeshaingizwa ndani ya dry dock na imeshawekwa kwenye kitanda. Baada ya hapo, dry dock master atapampu maji yote na kuiacha meli iko inaelea juu ya kitanda. Kwa hiyo kazi zinazoendelea pale baada ya hapo, kuna watu watakuja kusafisha dry deck floor pale chini, hapa nateleza pale kwa sababu maji yana uchafu chafu fulani. Kwa hiyo watasafisha chini, patakuwa safi. Zoezi linalofuata kwenye meli ni kusafisha hull ambayo kwenye maji inazama tuweze kuipata. Kwa hiyo kutakuwa na chaza. Kwa hiyo watakuja kusafisha chaza, wanakwaruza na skrapa. Wakishamaliza kukwaruza, na kuja zoezi lingine la kusafisha chuma hull. Chuma lenyewe linasafishwa, linapigwa mchanga, inaitwa sand blasting. Pale wanafanya nini pale? Wanaondoa kutu, wanaondoa rangi iliyobaki, panabakia peupe kabisa, ili paweze kuonekana kama pana kreki, kama pamebonyea au kama pameharibika, basi kwa macho pataonekana. Lakini zaidi ya hapo atakuja mtu anaitwa surveyor, yeye atakuja kuangalia bati lile pale bado ile maki manake ni unene, unene wake bado ule ule au umeshaanza kulika. Kwa hiyo wanakuja na x-ray, wanapima yote kuhakikisha kama ziko sawa. Kama litakuwa limepungua kiwango, basi bati ile pale inabidi libadilishwe ili kuhakikisha usalama, wanaita integrity of the hull. Wakishamaliza, wakihakikisha kwamba pako sawa, wanafanya repainting, wanapiga tena rangi, kwa sababu kama kitaachwa hivi hivi kitaanza kupata kutu pale pale. Kwa hiyo wanapiga rangi koti ya kwanza ambayo inaitwa red oxide, rangi nyekundu. Kazi yake kuzuia reaction ya maji, chumvi na chuma. Kwa hiyo inazuia kutu, wakati matengenezo mengine ambayo yameainishwa kwenye preparation tulizosema mara ya mwanzo sasa kwa zinaendelea. Chief Officer na Dry Dock Master hawa watahakikisha wametunza vizibo vinaitwa plug. Chini ya meli kwenye matenki kuna plug zimewekwa kwa sababu ya kusafisha, kwa sababu ya maji yatoke. Kwa hiyo Chief Officer na Dry Dock Master wanahakikisha zile wamezitunza, kwa sababu ikipotea moja lawama, meli haitatoka hapo. Kwa hiyo wataichukua wanaenda kuhifadhi mahali fulani wakati kazi inaendelea. Kwa kila siku moja ikipita, Chief Engineer, Captain, Second Engineer na Chief Officer watakuwa wanakaa jioni, wanatathmini kazi walizoziainisha, zipi zimeisha, zipi zilizobaki, zipi zimeisha, zipi zilizobaki, na kama kuna tatizo watajaribu kulitatua hapo hapo ili kesho yake kazi iendelee. Inatakiwa kazi ya dry dock iende haraka haraka, faster faster, kwa sababu kadiri wanavyoendelea kukaa kwenye dry dock na bili inakuwa kubwa sana. Kwa dry dock watu naenda tu kwa sababu imebidi tuende, kwa vile pale ni gharama. Wakishamaliza kwa kipindi ambacho wameainisha muda ule wa kufanya hizo kazi zao, hasa inakuja zoezi la mwisho linaitwa undocking. Undocking the ship. Undocking maana yake sasa tunatoa ndani ya dry dock, matengenezo yameshatimia na wote tumehakikisha tumefanya tulichotaka kukifanya. Kwa hiyo tunaitoa sasa nje ya dry dock, inaitwa undocking. Kabla ya kufanya undocking, Chief Officer na Dock Master watahakikisha plug zote zimekaa mahali pake walipopatoa, na wanahakikisha kwamba ziko Leak proof, wanatumia vacuum. Kuna chombo ambacho wanakifunika pale, alafu wanakifanyia ufundi kidogo, wanahakikisha kwamba hakivujishi. Kwa hiyo zote kama ziko tano, sita, ngapi, kufuata ukubwa wa meli, kimoja kimoja wakitesti, wakihakikisha kwamba kipo salama, basi sasa wataacha, wanangojea zoezi la kujaza maji. Penye kujaza maji napo hapo pana ufundi mkubwa, kuna plani ambazo zinafanywa kwa sababu wakati wa kuiweka pale kwenye kitanda, when we are docking, meli ile ilikuwa imetrim kidogo nyuma hivi. Kwa maana hiyo kama wakijaza maji ovyo ovyo, ile meli inaweza ikabiduka, capsize. Kwa hiyo kuna hesabu wanaipiga hapo wenyewe watu wa dry dock, dry dock master anajua kuna calculation ndogo ndogo zinapita pale, alafu maji yatajazwa kwa pole pole, taratibu taratibu mpaka meli itaanza kuelea. Ikianza kuelea, kuna kamba zimewekwa, zile kamba ambazo zilikuwepo wakati inaenda docking, inafungwa tena, inaangaliwa meli kama imekaa even keel, unajaza maji mpaka inaelea, alafu sehemu za kuvutia maji, sema inlet, kwamba zimezama. Kwa hiyo sasa zoezi litakaofuata ni kujaza maji ya ballast kwenye meli, ballasting. Kwa hiyo watajaza matenki yote ambayo kwa maana ya hesabu zao zilizozipiga kuhusu stability, ili wasije wakajaza ovyo ovyo meli ikapinduka. Kwa hiyo wanaijaza mpaka mahali fulani, mahali ambapo sasa majenereta yanaweza yakapokea maji na ikafanya cooling kama kawaida. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo ni kuwasha sasa majenereta ili kupata umeme wa meli. Wakishafanya hivyo tayari imekubali, wataukata umeme ambao tulipewa wakati ule tulikuwa tunaingia shore power. Kwa hiyo shore power itaondolewa, maji ya kunywa yataondolewa kwa sababu tumeunganishwa na mabomba ya nje, yatatolewa, upepo utatolewa. Kwa maana hiyo kila kitu cha dry dock kitatolewa, kitabakia kwake. Sisi sasa tuko hapa meli independent, bado hatujawa tayari kutoka hapo, tutatolewa hapa na matagi. Kwa hiyo tagi itakuja kututoa hapa taratibu, nao tagi inakuja kwa ufundi, ama sivyo meli tunaongelea sio meli vidogo vidogo, meli ni kubwa. Kwa maana dry dock inaenda meli ndogo na hata kubwa. Itakapokuwa kubwa, ule uangalifu na kuwa makini zaidi. Kwa hiyo itatolewa mpaka kwenye nje ya mlango wa dry dock, kuna mahali inaenda kuegeshwa hapo. Hapo wanaenda kufanya kidogo kuangalia nini ndani ya engine room, ndiko ambapo kunaweza kuvuja maji. Ndani ya engine room ndiko ambapo kunaweza katokea lolote. Kwenda kuangalia pale kabla hawaja commission. Commission maana yake iwashwe sasa tayari kwa kusafiri. Watacheki pale chief officer na dry dock master bado yuko yeye, bado ndio responsible. Wakishamaliza, wamehakikisha, wameridhisha kwamba meli sasa iko salama, watawashwa mashine, injini kubwa itawashwa, itaenda kufanya trial. Watazunguka wenyewe, wanajua wanaenda masafa kiasi gani, kuhakikisha kila kitu kimeenda kama ilivyokuwa mwanzo. Baada ya hapo watasainisha makaratasi. Dry dock master atamkabidhi meli chief officer, na chief officer atamwambia kapteni, sasa kila kitu kimeshatimia, kwa hiyo tayari wataanza kufanya mipango yao ya safari. Dry dock imeishia hapo. Kinachobaki sasa kungojea survey zingine ambazo zinaendelea, lakini dry dock huwa tunaenda mara moja tu kila miaka 2 kwa sababu huwa tuipendi, ina gharama. Ndani ya uhai wa meli miaka 10, huo ndio uhai international wa meli, miaka 10. Baada hapo meli inatarajiwa kwamba ita matatizo, huwa wana scrap, ama sivyo wanaenda kuwauzia watu ambao watanunua mascrapper. Dry dock watu tunaenda mara nne tu ndani ya miaka 10, tunataka tuende mara nne, ila itakapobidi, kama itatokea la kutokea emergency, labda imeenda ground, labda imegongana meli, labda kuna kitu chochote ambacho ni emergency, basi italazimika kwenda dry dock ya ziada. Mpaka hapo ndio mwisho wa somo letu la dry dock. Tukutane kwenye somo lingine ambalo tutaliangalia wote kwa pamoja. Jina langu la Chief Engineer Maalim Sobo.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ni matumaini yetu ndugu mtazamaji umefurahi sana na somo letu la leo linalohusiana na dry docking. Leo hii ndugu mtazamaji, kwa haraka haraka uliweza kujifunza dry dock master, uliona nini maana dry dock master, lakini sio tu hilo, alizungumzia mwalimu wetu shore power. Umeona kwamba kabla ya kuondoka dry dock huwa tunatoa shore power. Shore power ni nini umeweza kuona, lakini vile vile ukaona maana ya sea trial. Ndugu yetu mtazamaji, unakumbushwa tena meli zinapelekwa dry dock kila baada ya miaka 2. Hilo ulikumbuka katika akili yako, lakini sio tu hilo, kwa miaka 10 meli inapelekwa mara nne dry dock. Kumbuka kubonyeza subscribe na alama kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Sio tu hilo, unaweza kubonyeza like endapo umependa vipindi vyetu. Ulikuwa na mimi Captain Josiah kutoka Jorem Trading Company.